Mtazamaji wa Alkas TV, karibu kwenye Set Play, mahali ambapo tunazungumzia masuala ya kimichezo. Lusama Hamisi Lusama ndio jina langu. Tunaenda kuangalia juu ya kile ambacho kinachoendelea kwenye kikosi cha Young Africans. Bakari Nondo Mwamnyeto ni mchezaji ambaye amekomiti makosa kadhaa kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, na inavyosemekana amepokea vitisho vingi sana. Sasa tunapata maoni kutoka kwa wanayanga wenye timu yao, wataelezea ni namna gani ambavyo wanavyomchukulia Mwamnyeto, na je, ni mchezaji ambaye anastahili kuendelea kuwepo kwenye kikosi cha Young Africans au ndo safari yake ya kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans imekaribia? Vipi?
Safi bwana.
Nani jina lako?
Naitwa Ahmadi Sama.
Bakari Nondo Mwamnyeto alifanya makosa kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji akapelekea kupoteza ule mchezo. Wewe kama mwana Yanga unaichukuliaje lile jambo?
Mimi kama mshabiki wa Yanga kindakindaki, ile kosa alifanya ni kubwa kama kapteni, kwa sababu amefungisha goli la kwanza kwa bahati mbaya, lakini kwa goli la pili ile ilikuwa ni kusudi kabisa kumdanganya kipa wake.
Lakini uwanjani makosa huwa yanatokea. Anaweza akawa ni mchezaji ambaye hakuwa na dhamira ya kupiga vile alivyopiga au hakuwa na dhamira ya kufanya lile kosa, lakini kwenye mchezo wa mpira wa miguu makosa huwa yanatokea. Kwa nini wanayanga mnaenda direct kumhukumu kama alifanya makusudi na inafikia hatua mnasema hastahili tena kuendelea kuwepo kwenye kikosi cha Young Africans, ili hali tunafahamu kabisa kwenye mpira wa miguu makosa ni kitu cha kawaida?
Ni sahihi kabisa, makosa ni kitu cha kawaida kwenye mpira, ila sasa alivyokuwa lile goli, alifungisha goli la kwanza, aliokuwa kiuzembe kabisa. Ile goli alikuwa ukolee mguu wa kushoto, lakini akalazimisha kupigia mguu wa kulia, na ndio ikazaa goli la kwanza. Lakini kwa goli la pili ulikuwa ni uzembe kabisa, yeye binafsi, yeye ulikuwa ni uzembe wa kusudi.
Kwa nini tusimtupie lawama na kipa wa Young Africans ambaye naye mpira ulipita mbele yake? Kwa bahati mbaya hata alivyodive hakuweza kuupata ule mpira. Kwa nini na yeye asilaumiwe kuwa sehemu ya watu ambao walifanyia Young Africans hujuma?
Kwa mimi binafsi kama mshabiki wa Yanga, lile goli mimi siwezi kumlaumu goalkeeper kwa sababu golikipa alikuwa amekingwa na beki wake, na beki wake akaashiria kabisa kupiga kichwa, lakini akakwepa, na kipa hakufikia ule mpira na yeye ukamvuka, na ndio maana golikipa alimlaumu sana yule beki kwa kufungia, kwa kumdanganya.
Mwamnyeto aendelee kuwepo Young Africans au aondoke?
Yule bora aondoke, hana faida na timu.
Lakini nahodha ambaye amefanya kitu kikubwa sana kwenye ile timu ni moja kati ya manahodha ambao wamenyanyua makombe mengi sana. Kwa nini leo mnamuona hafai na mnatamani kuona anaondoka?
Ni sahihi, muda wake umeisha, alafu amechoka. Yaani hata kukaba kwake tu ni kwa sasa hivi ni mvivu na umri umeshaenda. Bora aondoke tu, atuachie timu yetu.